Barakatuh. Taifa kijana.
Ali Juma,
Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu anatia baraka zake. Leo Ijumaa karimu, Ijumaa ya yenye baraka na nuru kwa klabu ya Simba. Sababu kuna vitu vinavyotokea ndio tulikuwa tunaviomba Mwenyezi Mungu atuoneshe ili tujue. Basi leo Ijumaa imekuwa ya baraka leo.
Naona umewaka.
Nimefurahi. Nimefurahi kuwaona wale, ujue kisomo changu akijasema uongo au kisomo cha wana Simba akijazungumza uongo.
Habari.
Kuna watu sio walikuwa wanasema Albadili ya uongo, mmesoma chuo wapi? Kusoma Albadili sio kama mpaka usome chuo jamani. Umeelewa? Kuna watu wengine Mwenyezi Mungu amewajalia tu yani baraka. Ujue sio wengine vitukue vya mashehe tu huko tunapotokea. Wasituone tuko katika mipira. Kikao chetu tulichokaa tukakunja miguu hivi na tukatia udhu na tukafunga tukamuomba Mwenyezi Mungu wetu. Nadhani majibu yanapatikana inshallah.
Majibu gani?
Si hayo nayaona wale wote ambao wanaonekana. Kwani si nilikuwa tunajua kama kuna mtu kapewa bahasha ya kaki?
Kina nani hao?
Si mambo hadharani babangu. Nyie mjaona bahasha ya kaki?
Sijaona.
Hamna, ni challenge.
Sijaona bahasha.
Watu wamepewa bahasha ya kaki. Ili mradi waende kuizungumzia klabu yetu huko, waende kuzungumza ajifanya wala kuja huko anapenda Simba, kumbe watu miaucho. Mimi bwana, katika ukweli nazungumzaga ukweli, mtu anichukie maisha milele. Mimi bwana, katika hii dunia ni mja wa kupita, au sio wote ni watu wa kupita. Mimi katika ukweli waga nazungumzaga ukweli. Wajina wangu Shabani mwenzangu, maana yeye anaitwa Shabani, jina la utani Mandala, amefeli.
Amefeli wapi?
Kapanda mpaka gorofa ya 10 kwa GSM kuchukua mzigo, tena karekodiwa na watu wa Yanga, si mpaka gorofa ya 10. Kwa nini tuseme uongo? Na sisi tulikaa tukafanya albadili kwa sababu ya watu kama hawa. Kwa nini siseme?
Albadili imelipa.
Sasa wewe huoni? Wewe huoni kama albadili imelipa hii? Wewe huoni?
Unaona?
Huyo anaopanda kwenye lifti ya umeme nani?
Shabani Mandala.
Na hao watu wengine sio watu wa Yanga, wadau wa karibu kabisa. Baada ya hapo wako katika kugawana sasa, ili mradi waje kutuchafua. Bahasha za kaki. Umeelewa? Bahasha za kaki. Ndio maana tunasema hivi, Mwenyezi Mungu hataniwi. Mimi niseme leo na Ijumaa hii, sasa hivi saa 7, saa 8 kasoro dakika 3. Ijumaa, mshuko wa Ijumaa na ndio umepita muda si mrefu. Mwenyezi Mungu kapokea kilio chetu tuliyofunga, kapokea kilio chetu cha maombi yetu, kapokea kilio chetu cha ule ubani tulioutia kwenye moto na tukakesha mpaka asubuhi. Ya Rabbi, tuoneshe wanafiki wa Simba.
Wanafiki mmewajua.
Mwenyezi Mungu akatuonesha ya Rabbi. Mimi nasema Mwenyezi Mungu hataniwi. Kuna watu walituambia kwamba sisi tume mark time, hatujasoma albadili ya uongo. Mwenyezi Mungu analipa pale anapohitaji yeye, wewe ukimuomba hawezi kukulipa unapotaka wewe. Mimi na uhakika visomo vya wanasimba nchi nzima vimelipa.
Una uhakika?
Vinalipa. Miaka 4 tunaambiwa ndani kuna mashushushu sijui manini manini wanajiita wenyewe, walikuwa wanaita nani? Mashushushu sijui, wanatoa tamaa majasusi. Leo ushawahi kusikia neno la jasusi toka kimefanyika kisomo? Ushawahi kuona wanafiki waonekane? Leo wanaonekana wanafiki wanapanda gorofa ya 10 kwa kuchukua hela watuchafue. Leo tumeona wametuonesha video wanapeana bahasha za kaki kwa sababu ya kuchafua klabu yetu. Hauna sehemu ya kukwepa Mandala. Mandala ni mshikaji wangu na hapa kwake, ila katika hili amefeli. Hana cha kujitetea. Hana cha kujitetea. Mimi katika hili mimi nikwambie kitu, wallahi hata wazazi wangu wote wametangulia mbele ya haki. Wote wawili. Hata wazazi wangu walikuwa wanajua kwenye Simba mimi niko vipi. Mimi huwezi kuninunua kwenye Simba. Nasema hivi, wana Simba tuongeze visomo, wanafiki wajulikane. Mwenyezi Mungu hamna watu wanaochukia kama wanafiki katika dunia. Wewe huwezi kutushawishi sisi wakati tumekuona unapanda gorofa ya 10, umekaa na watu wao wao tena wanakurekodi. Shabani, unaenda kuchukua hela Shabani. Unacheka cheka tu na jezi yetu umevaa. Baadaye unapewa bahasha hapo unajitetea eti wewe nilienda kuchunguza nione haya, baada ya kuchunguza ametuambia mbona hivi video wamerusha wenyewe. Wewe munafiki.
Munafiki.
Munafiki. Mimi nakwambia anichukie tu. Kama Mwenyezi Mungu ananifurahia, kama Mwenyezi Mungu atanipa hukumu, nitasema alhamdulillah, ila sio binadamu. Nichukie maisha yako mpaka naingia kaburini. Kwenye Simba ukifanya mabaya nitakuchukia umri kiyama. Mimi nakwambia, sikufichi.
Shabani Mpira Pesa, tuachane na hilo. Kitu ambacho kimetuleta hapa ni kuhusiana na kadi za wanachama wa Simba Sports Club. Mwenyekiti wa Simba Murtaza Mangungu alisema Mchakato utakuwa tayari tarehe 27 mwezi wa 3. Mpaka sasa hivi kadi za wanachama bado. Wana Simba kuna kigugumizi gani mpaka kadi za wanachama mpaka sasa hivi bado hajatoka?
Simba tuna shida. Tuna shida. Na mara nyingi ukizungumza ukweli unaonekana wewe mnafiki.
Simba mna shida.
Tuna shida. Mimi nikwambie ukweli. Mpaka haya mambo ya kina Mandala, wakina Michome, si wakina nani? Kwani Simba wana viongozi? Ushaona Simba inapochafuliwa brand ya klabu ya Simba ambayo watu wanatoa thamani ya pesa zao, kina Mohamed Dewji wanaenda kuwekeza hela. Ushaona kuna mtu wote kashtakiwa kuchafua brand ya Simba? Hata kwenye kadi. Mwenyekiti ndo alisimama akatuambia tarehe 27 mwezi wa 3 tutaliniu kadi zingine na wanachama waliokuwa nje watapewa kadi. Mpaka tarehe 27 ya jana ya juzi tumefikisha miezi miwili baada ya miezi jumla mitano. Ina maana toka mwenyekiti kasema miezi miwili imezidi, mpaka leo hamna kitu chochote tulichosikia. Mimi ni kiongozi wa tawi. Kwa mujibu wa katiba klabu ya Simba, matawi ndio yanadhamini watu wanaochukua kadi. Tunasemwa na watu wanataka kadi kwenye matawi yetu.
Kumbe mnasemwa.
Wanataka majibu ya neno aliyozungumza mwenyekiti kwenye mkutano wa Diamond Jubilee kwamba tarehe 27 mwezi wa 3 watu wanapata kadi, watu wanataka majibu, na tunaidhamini hizo kadi ni watu wa matawi. Tunaonekana na sisi tunashirikiana na hao viongozi wetu ili kadi zisitoke, tubakisie peke yetu Simba tujimilikishe.
Unadhani shida ni nini?
Wanajua wao. Lakini sisi tunasema tunachohitaji watu wapewe kadi na watu wahakikiwe kabla ya kupewa kadi. Simba mpaka leo inasoma tuna wanachama zaidi ya 14,000 15,000. Lakini tunataka tuhakiki, kuna wanachama wamekufa, kuna wanachama wengine kadi zao zimepotea, kuna watu wengine wameingizwa mamluki. Wahakikiwe wanachama, tujue wanachama tunaenda katika uchaguzi wa mwaka 2027 wa klabu ya Simba. Uchaguzi uwe msafi, tujue tuna wanachama wangapi waliokuwa hai, wanachama wangapi hawako hai. Lakini inaonekana leo mwezi wa 6 kesho kutwa hatujui kadi zinatoka lini, na tushaambiwa zitatoka.
Mwenyekiti,
Saa nyingine zinatoka, sisi hatujui.
Makungu umemwambia
Simba Sports Club ina utaratibu. Ndio maana hata mwenyekiti alipotamka atatoa kadi tarehe 27 mwezi wa 3, Rais wa heshima Mohamed Dewji alitweet, mfumo wa mabadiliko umefikia wapi? Watu walimtukana sana Mohamed, mkombozi wa klabu ya Simba Mohamed Dewji, mpaka watu wanakuja kugombea katika uongozi wa klabu hii kwa sababu kuna mazuri ameyafanya Mohamed. Lakini Mohamed alitweet kwamba mfumo wa mabadiliko umefikia wapi? Watu hawakumtukana Mohamed. Leo kadi zimetoka, kuna vitu haviko sawa. Warekebishe vitu, twende kwenye chaguzi watu wakiwa na kadi thabiti zilizokuwa sahihi, watu wakiwa wanachama hai, na waliokuwa nje waingie ndani ili twende tukapambane wote, lakini kwa vitu vilivyokuwa sahihi. Leo tuliambiwa tutahakikiwa kwenye matawi. Mimi ninavyojua uhakiki lazima kwenye matawi tuhakikie wanachama waliokuwa hai na wanaetaka kuingia wangapi. Leo mpaka leo hatujapata mrejesho wa swala hilo lolote. Tuzungumze ukweli. Na ukisema ukweli utaenda kuchukiwa. Watu watakwambia tuko kwenye mapambano. Mimi mwenyewe niko kwenye mapambano ya kuhakikisha Simba inashinda na inabeba ubingwa. Ndio maana ligi inapochezwa ya wanachama wa Simba tuko wangapi hatutaki tena. Tunahitaji kama mwenyekiti alisema zoezi lifanyike haraka, ikiwezekana kabla ya usajili au ligi nyingine kuanza, tuwe tushatambua mwanachama hai na wanachama wangapi wanaingia kwenye uchaguzi. Tusiende kama vile watu tumepelekwa pelekwa tu, kwa sababu hatujui mpaka leo idadi ya wanachama wa Simba wangapi.
Kumbe mapelekwa pelekwa.
Wewe unajua idadi ya wanachama wa Simba?
Fahamu.
Kuna tetesi zinaonekana leja yetu imepotea klabu ya Simba.
Kuna nini?
Tetesi leja yetu imepotea klabu ya Simba.
Ndio maana imekuwa ngumu kutoka.
Sasa imepoteaje? Mmiliki wa hiyo leja ni nani? Wamechukua hatua gani? Tunahitaji lazima utaratibu ufuatwe, watu wapewe kadi, watu waliniu kadi zao, tuende katika mkutano au katika uchaguzi tukijuana Simba tuko watu fulani. Hata uchaguzi wa nchi, kabla ya uchaguzi kwanza inapita sensa, watu wanahesabiwa, baadaye zinahakikiwa vitambulisho vya kupigia kura. Kama huna unapewa nyingine. Uongo? Mbona sisi tunaenda kwenye uchaguzi hivyo vitu hatujui? Na wakati unaenda na sisi viongozi wa matawi tunapata shida. Kuna ndugu zetu tunataka tuungane nao, nao waje kutetea jahazi la klabu. Kuna ndugu zetu tunataka tuungane nao, nao wachangie klabu yao. Lakini kama huna kadi unaenda kuchangia wapi?
Ingi popote.
Tunahitaji watupe mwongozo kabla ya uchaguzi unaokuja. La sivyo, bila mwongozo wa kujua tuko wangapi, la sivyo, bila ya mwongozo kujua wanachama watakaoingia wangapi na wanachama waliokosekana wangapi, uchaguzi huu hatutokubali ufanyike.
Asha bana.
Wallahi lazima, kwa sababu utakuwa uchaguzi ambao unaweza kwenda kumchukua hata mtu Vingunguti, Gongo la Mboto, sio mwanachama, ukampa kadi akaja kupiga kura.
Uchaguzi ujao kama kadi za wanachama za Simba hazijatoka usifanyike.
Tuhakikiane. Unajua nikwambia hivyo kwa sababu gani? Mimi hili ninalosema kuna watu najua watachukia, lakini nimeona chaguzi zilizopita mtu anakuja pale na risiti tu, hatuna uhakika kama mwanachama au sio mwanachama. Mtu anatengenezwa kadi leo, kesho anakuja katika uchaguzi. Hivi vitu vya ovyo kabisa. Lazima tujue wanachama tuko wangapi, na kwenye matawi wanachama wanaotoka wangapi kwenda katika mikutano. Huo ndio utaratibu. Wasituletee utaratibu wa kiuni baadaye tunaonekana tumechagua viongozi ambao sio sahihi. Tunataka tuende kwenye uchaguzi uliotukuka. Mwekezaji akiweka hela ajue kabisa wanachama klabu ya Simba wako wangapi, ajue kabisa waliokuwa kwenye hisa wangapi, ajue wanachama hai wangapi. Huo ndio utaratibu.
Kumbe mnaonaga donge Young Africans kwa vile wao kadi za wanachama zimetoka, nyewe bado.
Yanga hawana utaratibu. Hao ndio watu wa ovyo kabisa katika watu wa ovyo katika vilabu. Kwanza wanatawaliwa kisultani. Kwenye mikutano yao matawi mwisho watu 100 si 200. Kwenye mikutano ya maamuzi, kwenye mikutano ya kupitisha kitu chochote, kila tawi wanaenda watu watano. Huo ni usultani.
Unaona kumwambia Murtaza Mangungu.
Murtaza Mangungu asimamie katiba klabu ya Simba inavyosema. Kama aliahidi kadi za wanachama tarehe 27 mwezi wa 3, leo miezi miwili imezidi, hamna kelele, hamna sauti, hamna tunachosikia kuhusu hizo kadi.
Umechoka.
Tunataka tujue kwa sababu wanachama wanatusumbua. Mimi hapa na zaidi ya watu 2000 wameomba tena wanachama wa klabu ya Simba ambao kadi hawana. Na naenda kuwajibu nini? Na wajibu nini? Lazima niwape maneno yenye hekima na busara na kuwasibisha kwamba bwana, tumeambiwa 1 2 3 4, lakini mpaka leo sisi hatujui chochote kinachoendelea. Kwa hiyo hatuhitaji mgogoro. Kama utaratibu kwenye klabu ya Simba upo, wafuate utaratibu. Wanachama wa zamani tulidio kadi zetu kama alivyosema za kisasa, na wanachama wapya waje kuingia, tuende kwenye uchaguzi tukiwa tuko kamili. Yes.
Shabani, tumalize na hili ni kuhusiana na watani wenu Young Africans walitamba akasema wanajenga uwanja. Kesho kutwa uwanja utajengwa, lakini mpaka sasa hivi hamna dalili ya kujengwa uwanja.
Mimi sipendi kuzungumza sana taarifa zao. Nikwambie ukweli, sipendi kwa sababu ni waongo sana. Mimi ujue mimi mtu muongo kwangu yuko mbali mbali sana.
Waongo kiasi.
Waongo sana Yanga. Hersi wakati anaingia madarakani aliwaahidi baada ya muda gani atakuwa kajenga uwanja. Wewe mwandishi ulikuwepo kwenye ile place yake. Aliahidi baada ya muda gani? Na klipu zipo mitandaoni. Mshawahi kumhoji Hersi?
Alisema utajengwa.
Haya, baada ya siku 100 umejengwa. Hajamaliza miaka 4. Muulizeni, usiniulize mimi. Hata mkataba alioingia juzi anajua anaingia kwenye uchaguzi mwingine ili atawale tena, ataongopea nini hawa? Atawaongopea nini hawa? Ndio maana kawavuta machawa, kawapa laki mbili mbili wakawapeleka watoto wao shule, kawapa milioni milioni wakatumbue mishipa ya familia, kawapa hela waende wakatafute vyumba baada ya kukaa Gongo la Mboto waje kukaa Kinondoni, watetee. Simba tutetee hoja ambazo hazina msingi. Hatutetee hoja hazina msingi. Wale wale machawa waliopewa hela watetee, wangemuuliza baba, ulituambia siku 100 utatengeneza uwanja, leo miaka 4 ule uwanja uko wapi? Ushasikia kuna chawa kauliza? Kwa hiyo wale ni waongo. Ndio maana hata afisa habari wamemwambukiza uongo. Aliwaongopea Elie Mpanzu baada ya dirisha dogo dirisha kubwa atakuwa mchezaji wao. Kama asipokuwa mchezaji wao yeye aende kuitwa Eliza. Elie Mpanzu mchezaji wa timu gani?
Jamaa Simba.
Akuchukua mkataba Yusufu Kagoma akawa nao mkononi akakata nao viuno. Leo Kagoma mchezaji wa timu gani? Juzi kaongopea Rio Ferdinand mvunja kuni. Wewe unakubali Ferdinand mvunja kuni? Wao wanaongopewa. Kwenye jezi yao wameweka nyota 3 wakati hawana hata fainali moja ya klabu bingwa Afrika. Lakini wanavimba, tuna nyota 3. Tuna nyota 3. Mamelodi walikuwa na 2 ndio wameongeza baada ya kubeba juzi wameongeza 1. Au uongo mdogo wangu?
Kweli.
Sheria ya nyota watu hata wanaijua.
Ubingwa.
Na ndio wameweka nyota 3, wewe waulize wameweka nini? Nyota za uongo za kuongopea wanachama wao na kuwatawala kisultani. Leo mikutano ya Yanga wanashona sare kama vile wanaenda kwenye kitchen party. Hersi anawashonea sare, viongozi wa matawi wote wanaenda kwenye mikutano wamevaa sare kama wanaenda kwenye baikoko. Uongo. Sare ya klabu ni jezi, wao wanavaa uniform, sare kama vile vijola. Uongo. Wameshanunuliwa, ndio maana wanaongopewa.
Wameona uchaguzi kwa nini habari za uchaguzi zimekuja baada ya habari za uwanja zimekuja baada ya uchaguzi, imebaki miezi miwili. Hawatumii akili.
Shabani Mpira Pesa, zimebaki mechi 5 za ligi kuu soka Tanzania bara, mnyama Simba kumaliza, lakini Dar es Salaam Young Africans naye kumaliza. Unaiona Simba kwenye ubingwa kwa maana kwa gap la alama 2 mbele ya mtani wako Young Africans?
Nia yetu na malengo yetu kuhakikisha vikombe vyote tunavibeba. Tuna michezo mitano, ukishinda mechi zote point 15. Tumepitwa point 2 na mtu ambaye anaongoza ligi. Hatujamjua bingwa mpaka leo, lakini tunapambana mechi zetu tushinde, na inshallah tunaomba dua mwenzetu apoteze. Ikiwezekana tutabeba, isipowezekana atabeba alokuwepo. Lakini hatusemi leo bingwa ni nani. Hiyo ndo football. Hao ndo mashabiki wa klabu ya Simba. Hawazungumzi uchawa, tunazungumzia football. Haiwezekani umpite mtu pointi 2 michezo mitano pointi 15 afu wewe uwe champion. Hiyo ni kuunajisi mpira. Lakini nichukue nafasi hii tena kumpongeza kakangu Haji Sunday Manara, msemaji wa timu zote za taifa.
Umeenjoy.
Amekuja na baraka, kwa sababu baraka yake Mwenyezi Mungu amempokelea. Jana vijana wetu wameingia fainali ya kombe ya kombe la la nani AFCON ya vijana kwa kumuondoa Misri.
AFCON.
Unapomtoa Misri lazima uvimbe. Nimwambie kakangu Haji, alikuwa Simba, alifanya kazi iliyotukuka, lakini maisha tu yalikuwa yamemtandika akaenda upande wa pili. Mimi najua Haji atafanya kazi iliyotukuka na tuko tayari kumuunga mkono Haji Sunday Manara katika swala la timu ya taifa. Kama tawi la Mpira Pesa tutahakikisha tunaungana naye bega kwa bega kuhakikisha tuna support timu zetu za taifa, na tuna uhakika atakachokizungumza akiwashirikisha na vijana wake wasemaji wa timu zingine, basi nchi katika mashindano ya AFCON toka Tanzania, Uganda na Kenya yatakuwa bora, na yeye atakuwa chachu wa kuhakikisha mashabiki wanajaza viwanja. Tumwambie Haji Sunday Manara, tumwambie Haji Sunday Manara, nyota ya mpira iko kwenye kichwa chake.
Shukrani sana.
Nashukuru sana.